Hapo Roya alishusha pumzi baada ya kusikia Bingo bado yupo ndani ya mji huo wa Tropea.
Wapi alipo Bingo?
Roya alimuuliza Yuli, lakini Yuli alikataa kumwonesha, akidai kuwa mpaka pale atapokamilisha mpango wake ndipo atakapomwelekeza mahali alipo. Vile vile Yuli alihitaji kujua kama Roya yupo tayari kuungana naye katika harakati hizo za kufanya mapinduzi. Jambo hilo kwa Roya lilikuwa gumu sana, ila akahofia huenda akaweka roho yake rehani endapo kama atapingana na matakwa ya Yuli, mtoto wa kwanza wa Sultan Abatishi. Ingawa moyoni Roya alitamani sana Bingo achukue nafasi hiyo.
Nipo tayari.
Alijibu Roya, jibu ambalo lilimfurahisha sana Yuli, na hapo ndipo ulipofanyika mpango wa kuwatuliza wafu pamoja na kurudisha jeshi ambalo tayari lilikuwa likihangaika kumtafuta Bingo. Wakati huo ghasia hiyo inatulizwa, upande wa pili kijana Bingo alikuwa ndani ya chumba chake kile ambacho mara ya kwanza alipata kulia chakula ambacho kilikuwa ni nyama ya mtoto mchanga. Bingo akiwa ndani ya chumba hicho aliwaza atatoka vipi ndani ya Tropea ili arudi duniani kuvaa mwili wake kabla haujazikwa, sababu endapo kama mwili wake utazikwa basi habari zake zitakuwa zimeishia hapo. Hata afanyeje, Tropea hatotoka tena. Lakini pia mbali na suala hilo la mbinu ya kutoroka Tropea, vile vile Bingo alijiuliza siku ngapi amemaliza Tropea. Kabla hajapata jibu, ghafla alitokea Mzee Ndelo. Mzee Ndelo akiwa ndani ya mavazi meupe alimsogelea Bingo kisha akamwambia.
Bingo, unatambua kuwa muda mrefu upo Tropea. Hivi unajua kuwa mwili wako mpaka sasa unaleta utata kijijini na kushangaza watu?
Bingo alistushwa na maneno hayo aliyoyaongea Mzee Ndelo. Akiwa na hofu, kijana Bingo akamuuliza mzee huyo, "Una maana gani mzee?" Mzee Ndelo alishusha pumzi ndefu kisha akamjibu.
Jambo la kwanza utambue, umemaliza miezi miwili sasa huku, lakini pia
Kabla Mzee Ndelo hajaendelea kuongea, Bingo akamkatisha kwa kusema, "Miezi miwili? Ah, tafadhali mzee wangu, usitaki kuniambia kuwa tayari mwili wangu umezikwa. Katu sitofurahia maisha ya Tropea. Nahitaji kurudi duniani, ikiwezekana hata sasa tuondoke wote."
Bingo, Bingo kijana wangu,
Aliita Mzee Ndelo kisha akaendelea kusema.
ni ngumu sana mimi kuondoka na wewe, lakini pia usiwe na hofu juu ya mwili wako, kwa sababu tayari kuna imani nimewaingizia wanakijiji. Kijiji chote nimekitangazia kuwa wewe bado hujafa na muda si mrefu utarejea katika maisha yako ya kawaida. Hebu tazama ukutani.
Alisema hivyo Mzee Ndelo, halafu akanyosha kidole chake ukutani. Ukatokea moto mwembamba kwenye kidole chake. Moto huo ulikuwa na rangi ya bluu. Punde pale ukutani ulipokuwa unawaka moto, palitokea kitu mfano wa TV ambacho kilionyesha namna Mzee Ndelo alivyofanikiwa kuwatuliza wanakijiji ambao tayari walitaka kumzika Bingo. Hapo ndipo Bingo alipotupa macho yake kwenye ukuta ili atazame ilivyokuwa. Katu hatuwezi kuamini suala hili. Mtu akishakufa amekufa, kamwe hawezi kurudi tena duniani. Hapa lazima Bingo azikwe.
Sauti ya mmoja wa wanakijiji alisikika akiongea maneno hayo tena kwa sauti ya juu kabisa, baada ya kuona mzee Ndelo katia mkazo juu ya swala la mwili wa Bingo kuzikwa. Wanakijiji baadhi walimuunga mkono mzee huyo, ingawa wengine walikubaliana na mzee Ndelo, kwani walijua dhahiri shahiri mzee huyo anajihusisha na mambo ya jadi. Ndelo akajitokeza kisha akasema, ni nani anaweza kutuambia kuwa umauti wa Bingo umesababishwa na nini? Je, Bingo aliumwa? Je, aliuliwa? Nasema hivi, Bingo karogwa, na huenda aliyemroga ni huyu mzee anayeshinikiza kuwa Bingo azikwe, kwa sababu anaamini endapo kama leo hii Bingo atazikwa, basi zoezi lake atakuwa amelikamilisha. Nasema hivi, Bingo hatozikwa, na mchawi wa kijiji hiki nitamuumbua hadharani, tena jua la utosi, mchana kweupe. Mzee Ndelo alisema maneno hayo kwa kujiamini kabisa. Hapo sasa msibani ndipo minong'ono ilipoanza kusikika, kila mmoja akizungumza lake. We mzee, mzee Ndelo wewe, hivi kweli wewe wakuniita mimi mchawi? Yule mzee aliyekuwa akisisitiza Bingo azikwe alisema kwa hasira kali. Naye mzee Ndelo akamjibu, naam, tena narudia kusema wewe ndiyo mchawi na Bingo atapona, halafu sasa nitakuumbua hadharani jua la utosi. Hayo maneno ya mzee Ndelo yalizidi kumchukiza huyo mzee, ambako ndipo hapo alipoamua kumsogelea kwa dhumuni la kupigana. Lakini kabla wazee hao hawajafikiana, waliamuliwa. Ugomvi huo ukawa umetoweka. Baada ya siku mbili kupita, bado Bingo alionekana ndani ya jeneza pasipo kurudi duniani kama alivyokuwa akieleza mzee Ndelo. Swala hilo liliwafanya wanakijiji kuingiwa na hofu mioyoni mwao. Hivyo haraka sana mwenyekiti wa kijiji akamuita Ndelo ili alete majibu mwafaka juu ya mwili wa marehemu. Katika vitu ambavyo serikali yako haiamini ni ushirikina. Mzee, unataka kutuletea matatizo hapa kijijini. Hivyo basi, nia na dhumuni ya kukuita hapa, nataka ule mwili ukazikwe, la sivyo utakifanya kijiji hiki kuchafuliwa. Sasa iweje mtu mmoja utie doa kijiji chenye mamia ya watu? Maneno hayo alisema mwenyekiti wa kijiji akimwambia mzee Ndelo. Ndelo alicheka kwanza, kisha akamjibu, mwenyekiti, jambo hili wala lisikupe shida. Mimi ndio najua ukweli wa yule kijana. Bingo bado hajafa, yupo hai kabisa, ila huko aliko ndio ninafanya mpango wa kuonana na wataalamu wa masuala haya ya giza ili waweze kumtoa. Hebu mzee mwenzangu ufikiria kwanza, mama Bingo ataishi maisha gani pasipo mwanaye? Na kuomba kuwa mtulivu. Ndelo na mwenyekiti walikubaliana hivyo. Ila siku kadhaa mbele, wanakijiji waliona Ndelo hana ubinadamu, na hapo ndipo walipoamua kuandamana mpaka nyumbani kwa mwenyekiti kuomba kibali cha kufanya jambo lolote juu ya mzee Ndelo. Mwenyekiti, sisi wanakijiji ndio tuliokuweka hapa na vile vile sisi ndio tutakao kuondoa. Mwanakijiji mmoja alisema kwa hasira huku akiwa na shoka begani. Akiwa na hofu, mwenyekiti akajibu, jamani, mbona hivyo sasa? Mnakuja namna hiyo, sio vizuri ndugu zangu. Haya, niambieni, kosa langu nini? Usibane sauti kama mama mjamzito aliyeshikwa na uchungu wa mimba. Sisi tunachotaka utupe kibali chako tukamfanya chochote mzee Ndelo. Haiwezekani maiti imalize muda mrefu bado haijazikwa. Kwa mila na tamaduni zetu, hiyo siyo haki ya marehemu.
Ndugu zangu, siku si nyingi mlikuwa mnamuunga mkono Ndelo, au sio? Mwenyekiti aliuliza. Kaa kimya. Tunachotaka sisi ni kibali chako tu na sio maneno yako ya kubwabwaja. Baada ya hapo, mwenyekiti akawajibu, sawa, nendeni, nimewaruhusu. Fujo ilizuka mahala hapo, wanakijiji hao walishangilia sana. Muda huo ilikuwa yapata saa 11 jioni. Hivyo kikao cha muda mfupi kwa vijana wenye nguvu kilikana kuanza kujadili namna gani ya kupola jeneza na kisha kumwadabisha mzee Ndelo, ikiwezekana kumuua kabisa. Hakuna mtu asiyemjua huyu mzee. Ukweli mzee huyu ni moto wa kuotea mbali. Ukienda kichwa kichwa anakupoteza. Kwa hiyo tufanyaje sasa jamani? Na wakati huo mkumbuke anashinda pale kulilinda jeneza na analala pale pale. Sikilizeni vijana, kwa kuwa swala hili tumeamua kulivalia njuga, basi hakuna haja ya kuhofia wala kurudi nyuma wala kuogopa. Twendeni. Twendeni tukamnyooshe, kisha Bingo azikwe. Wanakijiji hao vijana shupavu walipokubaliana hivyo, walipeana mikono kisha wakaondoka mahali hapo kusubiri giza litakapoingia ndipo watimize azma yao. Lakini walipotoka tu hapo, mzee Ndelo akatokea. Kwanza alicheka sana, halafu akajisemea, pumbavu sana nyinyi, mlipolalia ndipo nilipoamkia. Sasa endeleeni. TV hiyo ikapotea. Bingo alistaajabu sana mambo hayo aliyoyashuhudia. Punde mzee Ndelo akasema.
Baada ya vijana hao kuamua mambo hayo, kuna dawa niliupaka mwili wako, dawa ambayo ni kini macho ya kuwafanya watu kuamini kuwa muda wowote utafumbua macho, kwa sababu ulikuwa ukihema ingawa haukuwa ukihema. Hivyo ilinibidi nizidi kutangaza kuwa bado hujafa na muda wowote utazinduka. Ila sasa kijana wangu Bingo, hii dawa ina madhara tena makubwa sana endapo kama utachelewa kuuvaa mwili wako. Fanya ujuavyo, ndani ya siku 5 uwe tayari umeuvaa mwili wako, la sivyo habari yako itakuwa imekomea hapo.
Mzee Ndelo alipomaliza kusema hivyo akapotea. Akabaki Bingo akiwa na wingi wa taharuki na ndani ya kichwa chake akijiuliza, siku 5, yani muda mchache tu niliokaa huku naambiwa nimekaa miezi miwili. Je, siku 5 hizo itakuwaje? Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi Kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi, ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.